Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkakati wa mabadiliko ya kidijitali katika ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa wazinduliwa. Kijana mmoja nchini Tanzania ageukia kwenye kufuga nzi ili kusaidia wafugaji wa samaki na kuku. Leo mashinani tutaelekea nchini Rwanda kwa afisa wa UNHCR akizungumzia kituo cha matibabu ya COVID-19 kwa wakimbizi. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hii leo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, amezindua mkakati wa mabadiliko ya kidijitali ya ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa. Taarifa ya Flora Nducha inaeleza zaidi.
Your Excellency, Mr. President, Excellencies, I thank the Government of India for convening today's open debate on technology and peacekeeping.
Mkakati huu wa mabadiliko ya kidijitali ya ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa unaolenga kuwawezesha walinda amani wa umoja huo kote duniani kwenda sanjari na maendeleo ya kidijitali umezinduliwa na Katibu Mkuu Guterres wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likikutana katika mjadala wa wazi kuhusu ulinzi wa amani na teknolojia na azimio la kuwalinda walinzi hao.
Over recent decades, conflicts have become more intractable and protracted. Actors have multiplied and diversified, and tools of warfare are increasingly sophisticated. And the growing internationalization of civil wars has made their resolution even more complex.
Aidha, inaelezwa kuwa mkakati unakusudia kuwezesha ujumbe kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi na kuimarisha usalama wa walinda amani kwa kutumia uwezo wa teknolojia za kidijitali na pia kupunguza hatari huku zikiweka ulinzi wa amani kuendelea kubadilika katika matumizi yake ya teknolojia.
The devastating effects of the climate crisis on the lands and resources of peoples around the world, combined with growing socioeconomic vulnerabilities, are converging with and fueling conflicts, causing further suffering. These shifts in conflict are accompanied by a broader societal transformation propelled by new technology.
Mikakati ya Katibu Mkuu kuhusu teknolojia mpya na takwimu inaweka fursa kwa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa kutengeneza njia yake kutumia uwezo wa teknolojia katika kusimamia vizuri huduma za mamlaka yake sasa na hata siku zijazo.
Digital technology in particular represents one of the greatest opportunities, but also one of the greatest challenges of our time. As I stress in my roadmap for digital cooperation, the international community must come together better to govern the digital space for good while addressing its many challenges.
Katika mpango wake wa ushirikiano wa kidijitali, Katibu Mkuu Guterres anatambua kuwa teknolojia za kidijitali zinaweza kusaidia juhudi za kulinda amani za Umoja wa Mataifa ulimwenguni pamoja na kuhakikisha usalama na usalama wa walinda amani.
And the good is plain to see. Digital technologies play a central role in connecting communities, advancing healthcare and education, and enabling mobilization and change.
Wavuti rasmi wa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa unaeleza kuwa teknolojia za kidijitali zinachukua jukumu muhimu na gumu zaidi katika eneo la migogoro.
Digital technologies have allowed parts of the global economy and communities connected to the internet to continue functioning during the COVID-19 pandemic.
Teknolojia za kidijitali husababisha hatari mpya, lakini pia zinaonyesha fursa mpya za kuboresha ufanisi wa shughuli za ulinzi wa amani, usalama na usalama wa walinda amani.
And in the realm of peacekeeping, tools reliant on digital technologies, such as long-range cameras.
Wakimbizi wa ndani katika kambi ya Sudur nchini Somalia wameomba wahisani kusaidia kupata chakula kwa haraka ili kunusuru maisha yao kwa kuwa sasa wameishi siku 4 bila ya kupata chakula. Lea Mushi anafafanua zaidi.
Dhanga fadeey walehlanasiyo.
Akiwa ameketi nje ya nyumba yake iliyojengwa kwa mifuko ya sandarusi na maboksi katika kambi ya wakimbizi wa ndani huko Sudan nchini Somalia, Bibi Fatma Nisho mwenye umri wa miaka 80, mama wa watoto watano, anasema hajui atapata wapi chakula.
4 maalmood wal makarsan. San ararni ilaheya ilaha wal mahaany ilaheya ilaha wal heninshenoy.
Hatujapika chakula kwa siku 4 zilizopita sababu hatuna chakula. Tunakufa na njaa.
Miezi mitatu iliyopita, wapiganaji wa Al-Shabaab waliwalazimisha Bi Fatma na familia yake kuyakimbia makazi yao huko Moregabe, kijiji kilichopo kilomita 30 kutoka Sudan. Watoto wake wanakaa na ndugu zake, naye huwatumia fedha baada ya kupokea msaada wa dola 70 hapa kambini.
Baadiyahayna mahana kiyay shabaab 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 hana dugudi wayna aririyey dadana nooridi reedlankiimidawaykan dareere korna anta nolol weydiisaanki roore reedhayna hana noolayo fadaana dededeg walna niisiyo.
Tunahitaji sana kusaidiwa. Tumewakimbia Al-Shabaab, wametufukuza, wametulazimisha kutafuta makazi na msaada hapa kambini. Tuna wasiwasi, tuna njaa na tunahitaji kitu cha kula.
Ziara ya mawaziri wa Somalia na maafisa kutoka Umoja wa Mataifa kwa kutumia ndege ya umoja huo inawafikisha kambini hapa ambapo mawasiliano ya barabara yameharibiwa na Al-Shabaab, hivyo kuwa vigumu kufikisha misaada. Mohamed Heiri Nur mwenye umri wa miaka 75, baba wa watoto 10, mkimbizi wa ndani kutoka Dalele, anasema
May ku codsaday ini barakawa inta degna
Maombi yangu kwa wafadhili ni kwamba mimi ni mkimbizi wa ndani ninayeishi hapa.
hay'adda i Ilaahay wal ku sugaan ani eedanin
Utegemezi wetu wote ni mashirika ya misaada na Mungu ili tuweze kuishi. Tunateseka sana.
dadaalo edniin dhisto
Tunaomba chakula, mavazi ya staha na shule kwa ajili ya watoto.
na noolayto meel dugsi i isqool i waasni.
Tunahitaji usaidizi wa vitu vingi.
afisa mkakati wa mawasiliano na uratibu katika ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu Olga Cherevko anasema hali inaweza kuwa mbaya zaidi ikiwa hawatapata msaada hivi karibuni.
Gaps still exist and people are still coming because of they're being displaced by conflict and they're being displaced by drought.
Mapungufu yaliyopo sasa yanaweza kuongezeka kwa sababu watu wengi wanakimbia mizozo na ukame.
Somalia ina idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani duniani ambapo takriban ya watu milioni 2.9 sawa na asilimia 25 ya idadi ya watu wa nchi wote ni watu walioyakimbia makazi yao.
Na punde katika mashinani tutakutana na afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi eneo la Huye, Rwanda, kulikojengwa kituo kipya cha matibabu ya COVID-19 kwa ajili ya wakimbizi. Tafadhali baki nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu, kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Vijana katika sehemu mbalimbali duniani wameitikia wito wa Umoja wa Mataifa wa kubonga bongo na kusongesha maendeleo yao pale walipo kwa kubaini suluhisho la changamoto zinazokabili jamii inayowazunguka. Miongoni mwao ni kijana mmoja kutoka Tanzania ambaye baada ya kubaini kuwa wafugaji wa kuku na samaki wanapata shida kupata protini ya kile wanachofuga, akaamua kuingia katika biashara ya ufugaji wa nzi kama njia ya kusuluhisha changamoto za wengine na yeye vile vile kujipatia kipato na wakati huo huo kusafisha mazingira. Ni kwa vipi? Ungana basi na Devota Songorwa wa redio wa shirika Kids Time FM ya nchini Tanzania.
Kutana na Diana Olembe, mkazi wa mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania, mhitimu wa shahada ya kwanza ya microbiology ambaye ameamua kugeukia ufugaji wa nzi. Kulikoni?
Tulikuja na idea ya kufuga nzi kwa ajili ya kuzalisha protini mbadala ili kuweza kusaidia wakulima wa samaki kuweza kuzalisha kuweza kufuga kwa bei, I mean, kwa gharama ya ambayo ni affordable, lakini pia ili kuweza kumaximize their profit.
Nikamuuliza kwa namna gani anawapata nzi wakati asili yao ni wadudu wasioishi mahali pamoja.
Ambacho nahitaji kuwa nacho tu mwanzoni ni the eggs. Ukishakuwa na mayai ya nzi, ina maana unaendeleza generation. Kwa yale mayai utayakuza yafikie stage ya kuwa from egg, larvae, pupa, then the insect ambayo ndo nzi mwenyewe. Up from there unaendeleza generation, unawacha wanazaa, pata watoto, watoto wao nao wanakuwa ni familia yao.
Akanieleza maeneo ya ufugaji.
Tunafuga kwenye cages ambazo tunazo kwenye eneo letu hapo Kibamba. Kuna mazingira tumewatengenezea ambayo ni rafiki kwa nzi. Tunachompa ni maji ya kunywa ili apate nguvu ya kuzala zaidi, lakini watoto wake au mayai yale anaotaga wenyewe tunawalisha kutokana na mabaki ya chakula. Kwa moja kati ya vitu vizuri ambavyo NovFeed inafanya sio tu kwenye upande wa kuzalisha protini, lakini pia ni pamoja na kutoa mauchafu kwenye mazingira.
Pengine hali ya soko ikoje?
Soko ni kubwa sana, uhitaji ni mkubwa sana. Ya watu wengi sana wana struggle. Kama unafuatilia vizuri, chakula cha samaki asilimia kubwa sana kinakuwa imported kutoka nchi za nje kama Netherlands, China, etc.
Kwa namna gani mradi wake umewagusa vijana wengine?
Tumefanikiwa kuajiri, sisi tuna vijana watatu ambao wanafanya full time pale kwenye eneo letu.
Nikamuuliza iwapo kuna mtu yeyote ameshawishika na ubunifu wake hadi kutaka kujifunza.
Mpaka kufikia sasa wengi wameshaomba kweli tuwasaidie kwenye training ya namna gani wanaweza wakazalisha au kufunza wenyewe, na tuko kwenye mchakato ili waweze kujifunza namna gani wanaweza kuzalisha, funza wao wenyewe na kulisha mifugo yao wenyewe, kwa sababu sio tu protein kwa samaki, pia ni chakula kizuri kwa kuku.
Na sasa katika mashinani tuungane na Richard Ewila, afisa wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR katika eneo la Huye nchini Rwanda, akishukuru kujengwa kituo cha matibabu ya COVID-19 kwa ajili ya wakimbizi na wenyeji ambacho kimeokoa maisha ya watu wengi.
UNHCR has been offering A lot of support, I would say, to both refugees and the hosting community.
UNHCR imekuwa ikitoa msaada mkubwa kwa wakimbizi na kwa jamii zinazowahifadhi. Mfano mmoja mzuri ni kituo cha matibabu ya COVID-19 kilichoko nyuma yangu.
One typical example is the COVID-19 center behind me here. The US government have done a lot to make this facility be established.
Serikali ya Marekani imechangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kituo hiki kinaanzishwa. Tunawashukuru kama wahisani wetu, pia tunaishukuru serikali ya Rwanda ambayo imeweka mkakati maalum ambao unashughulikia janga hili.
We are grateful to them as our donor. We are also grateful to the government of Rwanda, who have put in place a systematic approach that would address this problem.
Shukrani sana Richard Ewila. Bila shaka kituo hicho kitaendelea kunusuru maisha ya wengi. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika tufuate katika ukurasa wetu wa Twitter, tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.